Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni sana, karibuni sana wadau wangu, wafuatiliaji wa chaneli hii wa darasa hizi ninazozitoa hapa katika mwendelezo wa Siril Asrari mbalimbali za kuweza kujikinga, kujilinda, kujinasua na kukwepa shari, maadui na mabalaa biidhnillahi taala. Ikiwa ni mwendelezo wa darasa za nusra, nimetoa muda si mrefu darasa na ruhusu kujificha adui asikuone, adui alikutega njiani, shari za njiani, shari za vibaka, wezi, majambazi. Mtu ameenda kuvizia sehemu ili ukipita upita kufanyia jambo fulani, ukishahisi sasa pale ndio yupo, wametega mtego, ndio pale nimefika. Ama wale vibaka wanakaa pale, wamajambazi wako pale, wale maadui wale wako pale, au pale ndio eneo la simba pale. Kama vijijini kule vibaka sio sana. Vijijini kule tishio lao kubwa ni wanyama. Kuna maeneo anakaa fisi, pita pale bwana, eneo ambapo kuna mti, kuna chui. Eneo lile pale bwana, usipite pale muda fulani pale na nini. Sasa umeshachelewa na lazima upite pale, basi fanya ile nilivyoelekeza kule, utaona maajabu yake. Sasa hii ya leo ipo hiyo ishamaliza nayo kuhusu jificha adui asikuone, hiyo ishatoa. Sasa nakuja kwenye darasa la leo. La leo, kama mtu amekutishia maisha, jinsi ya kuishi na kujificha ama kumfunga adui aliyekutishia maisha kwa kutumia surati Yasin kama unavyoiona hapo. Surati Yasin ni sura ya mambo mengi sana na siri kubwa sana. Ile sura ni sura ambayo ni nusura kubwa sana. Kama hakika surati Yasin ni zawadi kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia waja wake. Aya ya kwanza mpaka ya 9 ndio aya kusudiwa ambayo katika darasa letu la leo ni aya ya kwanza mpaka ya 9, ambayo surati Yasini na aya hizo zinasomeka kama ifuatavyo. Bismillah, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqimin tanzilal azizir rahim litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-azqani fahum mukmahun waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan faakhshaynahum fahum la yubsirun fahum la yubsirun. Aya moja kwa maana aya ya kwanza mpaka aya ya 9. Sura Yasini ni sura ya 36. Kwa hiyo utasoma aya ya kwanza mpaka aya ya 9. Wewe ambaye unatishiwa maisha na mtu akutishia maisha, utaona nini nitakufanya kitu mbaya, subiri uone nini, labda sombe tutakutane katika anga zangu mimi, lazima nikumalize. Mwambie kwa idhini ya Mwenyezi Mungu huwezi. Mtu anakutisha maisha, sasa unawaza utoroke, utoroke wapi? Hapo ndo unatafuta riski, hapo ndo unapokaa umejihifadhi, ndo kwako, aidha umejenga, kama mitaa umeizoea, kama umepanga mitaa umeizoea mitaa, bali kama umepanga zokaama ukamia Chanika wapi, kama kana sehemu nyingine, lakini hapo umejenga. Kwa mfano unahamaje nyumba yako iache sababu mtu akutisha maisha tu eti uuze, sababu unakutisha maisha eti si mchawi si jambazi atakutega njiani, anakutisha maisha, ukikutana na wewe ama zako atakumaliza sasa kupiga mapanga si nini. Sasa uache kweli makazi yako, uache shughuli zako, biashara zako, ufunge duka lako sababu mtu akutishia maisha. Usiende sokoni sababu unatishiwa maisha. Usiende kazini sababu umetishiwa maisha.
Usiende mtoni, usiende wapi wapi, kila msizi wapi na wapi, kwa sababu tu una mtu anataka kukamata njiani, kasema kikuona njiani ama zake ama zako. Akutishia maisha. Atakuja kukufanyia si nini. Ah bwana, hebu simama na Mwenyezi Mungu. Simama na Mwenyezi Mungu kwa hii surati Yasini, kwa aya hizi, aya ya kwanza mpaka 9, na mfunge adui yako huyo asiweze kufanya lolote lile dhidi yako. Atakusaka mji mzima hatakuona, na akikuona atapigwa mabumbwazi, mshapishana na kumbuka, bwana si unatafuta, ushaenda zako siku nyingi. Yaani atapigwa mabumbwazi, Allah atamfunga, hakufanyi lolote. Atasha kutafuta kwa mjini mo, mnapishana na kufanya lolote. Na akitia nia ya kudhuru atakutafuta mji mzima hakuoni, na watu unapishana naye na umepita hapo kwake. Yeah. Na umempita amekaa sehemu na panga lake, kuna mpita hapo wala habari hana. Baadaye yuko na msaka fulani bwana. Umemwona fulani, mbona kakupita hapo sasa hivi na umekaa hapo? Hapo umekaa hapo na panga lako kapita hapo sasa hivi. Kwa hiyo huu ni muujiza wa Mwenyezi Mungu. Utaishi kwa amani wala usikimbie, wewe piga hizi kila siku kama ambavyo nitaelekeza hapa, na utaishi hilo eneo kwa amani, utakaa katika biashara zako kwa amani, utaenda kazini kwa amani, utafanya kitu kwa amani na hutafanya lolote na huyo aliyekupigia mkwara, huyo aliyekutishia maisha. Sasa unafanyaje? Unafanyaje? Utasoma aya hizo kabla hujatoka nyumbani kila siku. Ushamaliza ushavaa nguo zako nini nini, unataka kutoka, soma aya hizo mara 9. Utasoma aya hizo kuanzia mwanzo ya Yasini mpaka hapo mwisho, soma mara 9. Mara 9 ama mara 90 au mara 99. Chagua tatu hizo. Kama tisho ni kubwa sana basi piga tu mara 90 ukiweza. Sio nyingi wala sio ngumu, yani fasta dakika 5 10 umemaliza. Au soma mara 9. Ukipata muda kaa chini piga mara 90 ama mara 99. Soma hizo toka mara 9 au mara 90 au mara 99. Soma, ondoka, nenda kwa amani, jiamini kabisa. Toka nenda. Hata ukimwona yule pale umemuona, we ukimwona yule pale wewe sema tu subhanallah, basi pishana naye. Ndio yule pale, basi wewe pishana naye tu. Maana ushazipiga zile Yasini aya zako zile 9, pishana naye kwa kujiamini kabisa. Nakwambia hafanyi lolote lile, na wala kwanza hata akuoni kwanza. Na hata kikuona atabaki tu yupo tu kama vile mbwa koko tu. Hafanyi lolote. Allah atamtenza nguvu na utapita salama, utaishi salama eneo hilo na hutahama. Mwisho wa siku yeye ndio mwisho wa siku Mungu atamgeuza kibao, atapata baraha. Atapata baraha kubwa. Na nataka umgonge vile vile, naweza kukufundisha ukitaka kumpiga kwa pigo la kutumia alamtara. Sasa hiyo ni hatari sana, ni hiyo kidogo ni bakora ambayo ni hatari sana, sababu mtu ataangamia, atakufa vibaya sana. Alamtara pia na yeye ina mapito makubwa na ya hatari mno katika kumangamiza adui. Alamtara ile ukitafuta papai lako, papai lako safi, papai lako, kuna namna inafanywa fanywa ile papai kwa kutumia alamtara. Mama mama, ni hatari ndugu yangu. Hiyo si sasa kwanza kila rahisi, hiyo ni hatari. Hiyo bana sasa nikaitoa hapa online, sababu ile adui atakufa vibaya, atakufa anaoza. Atakufa anaoza yule adui. Ataugua, ataoza akiwa hai kama ni hatari sana. Hiyo siitoi hapa online. Siwezi kuitoa silaha online. Hiyo ni hatari mno. Katika silaha hazina zile B52, yani hizo ni nyuklia hizo. Yaani adui ambaye ana jinsi acha tuapite duniani, hata Allah amtangulize. Anatangulia vibaya sana, yani atateketea, ataoza. Sasa hiyo siwezi nikaitoa hapa hiyo kwa kweli. Hiyo mtanisamehe. Ila tu niseme tu alamtara na mapito mengi yale ambayo ni ya kawaida, tutaweza kuyatoa, lakini yale ya hatari kabisa hatuwezi kuyatoa hapa online. Watu watauana shehe. Alafu itakuwa dhima kesho akhera, itakuwa balaa tupu. Basi fanya hivyo nilivyokuelekeza na utaona maajabu, utatembea ukiwa salama salimini, hakuna lolote atakalofanya adui huyo alikutishia maisha. Na wala hamna haja ya kuhama katika nyumba yako ama hapo mahali upopazoea, hamna haja ya kufunga shughuli zako, hamna haja ya kutokwenda kazini kwa sababu eti mtu akutishia maisha. Ukija kazini, nikikuona kazini nakupiga kisu, nikikuona sokoni utaona kuna sokoni kesho nitakushughuli nitakufanyia. Wewe piga hizo afu nenda. Wala atakutizama tu, hata kusogelea kusogelea. Nakwambia, yani vitu vimefanywa kazi na vimetoa majibu, sio masihala. Fanya uone. Usijaribu kuma, fanya kwa yakini. Basi hilo ni darasa ambalo nalitoe. Baada ya hili ninafuatia darasa linalohusu kuzima hatari yoyote ile ya mnyama ama jambo lolote la hatari papo kwa papo. Jinsi ya kuzima hatari yoyote ya mnyama, adui, ama jambo lolote la hatari ambayo inakukabili iko mbele yako papo kwa papo. Kuondosha shari ya mnyama, shari ya adui, shari ya jambo ambalo hapa tayari ndio lipo kwenye scenario. Sasa hivi naipiga hii inazimwa na inaondoshwa papo kwa papo. Simba yule pale ananguruma mbele, oh, chui anakujia, anachukua position akufuata kuvamie. Ushaona chui wale pale, simba wale pale, hapo ukisema nigeuke nikimbie siwezi. Tayari simba hawa wanakuja hawa watanifuata. Sasa nafanyaje? Unapiga hivyo vitu tunavyoelekeza darasa linalofuata hilo. Basi wale simba usishangae wakaja pale wakakushindikiza. Utazima hatari ya mara moja na Mungu anageuza, na utashangaa, utaona maajabu. Yaani hiyo inazima hatari papo kwa papo, ndio darasa linalofuata. Niseme tu usisahau subscribe, bonyeza alama kengele, lakini pia usisahau kuna lolote lile wasiliana nami. Namba zangu zinaonekana kwenye video hapo, lakini pia nizitaje. Unaanza na alama wewe uliko nchi yote. Alhamdulillah tunawasiliana na watu wengi. Kwa wale mlioko ndani na nje ya nchi, wale mlioko nchi nyingine basi anzeni na jumlisha 255, jumlisha 255 744, sorry, jumlisha 255 744 360 575, jumlisha 255 ina alama ya plus 255 744 360 575, plus 255 744 360 575. Hiyo ndio namba yangu, tuwasiliane. Wala afwa minkum. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wa ila liqai.